Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy pamoja na Kajala Masanja. Mambo yanazidi bado kuwa mazito huko kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize bado anazidi kushusha jumbe mbalimbali kuonesha kwamba yeye sasa hivi na Kajala Masanja ndo basi tena. Sasa watu wanajiuliza kwa nini imekuwa ni ghafla au ni kiki au ni nini? Tunajua tena wasanii wakitaka kutoa project yoyote ile lazima waingie kwanza mjini, watu wawazungumzie, then ndo wanatoa hiyo project hizo project zao ambazo wametarget kuzitoa. So game ndo sasa hivi liko hivyo, lakini pia kuna wengine ambao wanaamini kwamba bwana, inawezekana kweli na kukawa kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Wengi walikuwa wanaandika kwenye comment kwamba Kajala Masanja akishaona Harmonize amefilisiwa na Sara, Kajala hawezi kukaa tena kwa Harmonize kwa sababu yuko after money na kwamba hawezi kukaa kwa mwanaume yoyote ambaye hana pesa. Wengi wanagusia issue nzima ya Kajala Masanja kuhusiana na ile ndoa yake ya kwanza kwamba jamaa aliweza kupelekwa gerezani na alipotoka akakuta Kajala Masanja tayari yuko na wanaume wengine. Kwa hiyo Kajala inavyosemekana ni kwamba yeye ukisha kumbwa na dhoruba na nini, si mtu wa kuvumilia sana. Sasa nimetoka kukuletea story kwamba ukipita kwenye akaunti ya Instagram ya Kajala Masanja utakuta huko kuna vitu mbalimbali ambavyo kaweza kuviposti, lakini sasa gumzo limekuja ni kwenye huu ujumbe wake hapa ambao Kajala ameweza kuposti sasa hivi na kusema kwamba leave me alone, kwamba naomba uniache kama nilivyo, akaweka emoji za kusikitika. Unaona bwana. So baada ya kuandika hivyo alafu Harmonize pia na yeye akaja akajibu. Ukipita kwenye akaunti ya Instagram ya Harmonize hapa utakuta Harmonize kajibu. Hapa amejibu anasema kwamba akinipenda Mungu inatosha. So akaweka tusi. Unaona bwana. Lakini pia akaja akasema usijivunie mwanadamu hata siku moja, hata kwambia anakupenda vipi. For this life I think you just need God man. Anasema ipo siku atakudisappoint. Yes, leave me alone too. So hapa unaweza ukaona Harmonize anamjibu Kajala Masanja kwamba leave me alone too. Anasema I don't need anybody, akaweka emoji ya kwamba umesikia. Unaona bwana. Lakini pia hapa naona akaja akaposti hapa video. Katika hii video kuna kaujumbe hapa, lakini haka kaujumbe sasa hakaonekani vizuri. Haka kaujumbe hakaonekani vizuri. Anasema sihitaji chawa wala mpambe wala msemaji. I know even DJ7 one day will say I never loved him as a brother, just like I do. Utasikia oh, Konde Gang kuna njaa, mara hakuna pesa, mixa kusemeana siri za ndani, ila chonde chonde usiende mahakamani kaka, tumalizane BAKWATA kukiwa na tatizo lolote. Getting ready for the big Friday. Arusha wahuni tupo tarehe 30. Kwa hapa manake huu ni ujumbe wa Harmonize ambao ameweza kuandika baada ya kuposti kaka video kafupi tu hapa. Hapa naona akana sauti, lakini walikuwa akicheza hapa ngoma, nadhani sijui hii ameloa au nini, lakini anasema hata siku moja pia anajua hata DJ wake DJ7 ataondoka na kusema kwamba sikuwahi kumpenda Harmonize kama brother, lakini anasema kwamba mara Konde Gang kuna njaa, mara hakuna pesa, mixa kusemeana siri za ndani kabisa. Anamwambia Harmonize kwamba chonde chonde DJ7 tafadhali, tukishafikia hiyo hatua usiende mahakamani, bali tumalizane BAKWATA kaka, kukiwa na tatizo lolote. Unaona bwana. Lakini main point ni kwamba Harmonize bado unaona anazidi kuonesha mashambulizi kwa Kajala Masanja kwamba bwana, leave me alone, sihitaji tena mtu yeyote katika maisha yangu. Lakini pia kwenye kaka ujumbe anasema usiende mahakamani kaka, kama ambavyo ameenda Sara, kwamba bwana Sara baada ya kutoka kwa Harmonize ameenda huko amefanya mambo yake, sasa hivi amekuja Anataka waende mahakamani kumalizana kuhusiana na issue nzima ya talaka. Kwa hiyo kiukweli Harmonize anazidi kuonesha kwamba yeye bado ni strong na nini, anatangaza bado show zake kwamba bwana, kutokana na ukiachilia mbali na yote yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini kazi zangu lazima ziendelee. Ndio maana jamaa anatangaza show zake, anatangaza miziki yake na nini, yani mambo kama kawaida lazima yasonge, kwa sababu ukiendekeza sana pia haya mambo mengine mengine ukaacha kustick kwenye kazi yako kidogo inakula kwako, naona bwana. So ndo hivyo. Ukiachilia mbali na hivyo, comment za watu zimekuwa ni nyingi, kila mmoja akijaribu kufunguka lake kwamba je, ni kweli hawa watu wapo katika beef Harmonize pamoja na Kajala Masanja, au ndo hivyo wanatuigizia au ndo hivyo wanatuigizia. Kama huyu hapa anasema mimi natumaini hii ni kiki, hamna lolote. Mimi natumaini hii ni kiki, hakuna lolote. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba naona wanataka kumzima Sara na hawataweza. Huyu mwingine akaja akasema kiki za kijinga sana, kwa sababu kwamba michezo ameloa haipendi. Anasema wanatafuta kiki, ngoma za Ijumaa ziende, tunaijua hiyo. Unaona bwana. Huyo mwingine akaja akasema kwamba wrong day leo, kwamba wrong day leo hata trendi Wema pamoja na Whozu. Anasema kwamba wrong day leo ata trendi Wema pamoja na Whozu, ila Tanzania kwa matukio. Huyu akaja akasema sio kiki jamani. Huyu akaja akasema waambie waje na staili nyingine bwana, kuachana achana tuishazoea. Huyu akaja akasema wanafanya hivyo ili Sara asidai mali zake. Huyu akaja akasema siwezi hata kuongea, nalia tu. Huyu hapa akaja akasema kabisa wapuuzi sana hawa. Huyu akaja akasema kwamba ukute yule wa Kajala Masanja wa jela ndiye anataka talaka, wagawane mali. Mali ya Kilandage iko taabani bwana. Mwingine pia akaja akasema jamani, ila hii natumaini ni kiki, hamna lolote hapo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.